Jina lake si geni masikioni mwako. Umahiri wa kazi yake unatosha kukueleza jinsi gani alivyo hodari.
Ivona Kamuntu wa Azam TV.
Ivona Kamuntu, mtangazaji bora wa televisheni mwaka 2023 kupitia tuzo za WIZAC. Najua umezoea kumuona kwenye television akikusomea habari na kukuhabarisha. Lakini unajua kwamba aliwahi kusota miaka 2 bila kulipwa pesa katika kazi hii anayoifanya?
Mi wakati naanza kazi nilijitolea kwa miaka 2.
Unajua kuwa kiburi ni moja kati ya sifa iliyomsaidia Ivona kufikia mafanikio aliyonayo kwenye tasnia, maana wapo waliowahi kubeza uwezo wake.
Na namwambia afu moja kwa moja, wala sikufumbi macho. Yaani nilikuwa siendi kushtaki kwa bosi, wala nilikuwa yani siendi kokote.
Naye umshtaki Mungu.
Nadili na wewe perpendicular.
Karibu kwenye exclusive na Ivona Kamuntu, mtangazaji na mwandishi wa habari Azam Media, akitueleza tamu na chungu katika safari ya tasnia alipoanza mpaka hapa alipo. Karibu, mimi naitwa Mathias Mloli na hii ni AyoTV na millardayo.com. Leo kwa nafasi kubwa na bahati napata nafasi ya kuzungumza na Ivona Kamuntu, mtangazaji bora wa televisheni mwaka 2023 kupitia tuzo za WIZAC. Lakini pia Ivona Kamuntu apate na kumuona sana kwenye media. Ivona ni mama, ni mfanyabiashara na CEO wa #BarandLounge. Leo amefika katika studio zetu za Millard Ayo na tutakuwa tukizungumza naye mambo mengi kuhusiana na career yake, maisha yake na jinsi ambavyo amekuwa siku zote akifanya kazi yake kwenye uweledi mkubwa na kuleta matokeo chanya kwenye jamii. Ivona, karibu sana.
Asante sana.
Umependeza sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana kwenye studio zetu za Millard Ayo.
Asante. Nimepapenda pazuri. Ndio mara ya kwanza.
Pako vizuri. Sawa sawa. Karibu sana. Moja kati ya identity yako ambayo imekuwa ikikutambulisha vizuri sana kwa watu, apart na sauti yako ya mamlaka unapokuwa hewani, ni mtindo wako wa nywele, vile ambavyo umekuwa ukinyoa na unavyojiweka. Lakini sasa hivi naona tumeswitch. Ehe, siri ni nini? Kwa nini tumeamua kutoka pale na kuja hapa ambapo tuko sasa hivi?
Nacheka kama mazuri. Sawa, tarehe 20 mwezi wa 7 nilipata ajali mbaya sana.
Okay. Pole sana.
Kwa bahati mbaya sasa, kwa bahati mbaya sana nilitoka nyumbani kwangu mapema sana. Kwa hiyo nikaona ili niwahi ofisini, nilikuwa na kikao saa 2 kamili. Ili niwahi ofisini, nichukue boda. Kwa hiyo nikatoka zangu nje, kwangu na barabara yani ni pua na mdomo. Kwa hiyo nikatoka zangu nje nikasimamisha. Kimbiza pale Azam TV. Sawa kaka anakaa. Hebu nikimbize Azam TV. Kwa hiyo nikaingia nikapanda. Sikuvaa helmet. Kwa bahati mbaya sana. Kwa hiyo tukafika sehemu moja hivi karibu na Segerea, miaka Kinyerezi. Aka gari iliyokuwa mbele yetu ikafunga breki ghafla. Ilivyofunga breki, yule kijana wa boda akaona njia ambayo angeweza kukwepa asipige kwa nyuma ni kulia. Alikuwa sahihi, lakini kwa bahati mbaya sana hakuangalia nini kinakuja mbele.
Okay.
Kwa hiyo mbele kulikuwa kuna lori la mchanga linakuja na speed sana.
Oh.
So mimi nilivyoona nikaona kabisa hii ni ajali. So wanasema unafanya sala ya mwisho. Nilijikuta nimefanya.
Ulikuwa ushakubali kabisa.
Niliona. Kwa hiyo nikatamka kwa imani yangu na tukapigwa kweli.
Oh.
Pigwa vibaya sana. Ile pikipiki iliingia chini ya uvungu, tukatupwa huko mtaroni.
Chini. Oh.
Nikafikia kichwa. Kwa hiyo nikakimbizwa Amana. Amana wakasema fuvu lina mpasuko. Kwa hiyo ni nje yao kunihudumia. Ikabidi wanipe rufaa kwenda Muhimbili. Nilipofika Muhimbili nikapelekwa Moi moja kwa moja. Pale na wenyewe wakafanya vipimo vyao wakagundua si mpasuko kwenye fuvu bali ni mtikisiko kwenye ubongo, kwa maana ya concussion.
Okay.
Kwa nikaanza matibabu. Sasa ikabidi wanifanyie counseling kwa sababu mimi ni mtu nisiyependa kulala. Napenda sana nifanye kazi. Kwa hiyo wakaniambia inabidi angalau tujiridhishe kwa miezi 3 usifanye kitu chochote.
Okay.
Kaambia inawezekanaje sasa? Mimi siwezi. Akasema yeye inabidi. Nikamwambia miezi 3 unafanya nini? Inabidi ulale, upumzike, umeze dawa, ule upumzike, ulale. Yaani ulale. Tunahitaji ulale. Kaambia daktari sikuahidi kwa sababu siwezi. Akaniambia inabidi. Alivyonionyesha ile CT scan kwenye kompyuta namna ambavyo Nimebonyea kwenye ubongo. Nikamwambia kumbe ni serious hivi. Akasema ya, kwa hiyo inabidi ulale. Na wiki 2 za mwanzo no phones, hamna kelele, hamna kuona watu.
Hapo lakini pressure ilikuwa ni kubwa, watu kutaka kukuona.
Kwa sababu wengi wamesikia. Kwa hiyo walikuwa wanafurika Amana, wanafurika Moi, wengine wanakuja kwangu.
Okay.
Okay, kumbe basi sawa. Ikabidi nikubaliane na hali halisi. Kwa hiyo ikabidi utawala uambiwe, ikabidi staff wataarifiwe kwamba huyu mtu amepata ajali na inabidi tumwache apone. Kwa hiyo tunaomba msipige simu, msiende kumuona. Kwa hiyo ikabidi wafungwe sasa, wakawa hawajui cha kufanya. Wakipata taarifa zangu wanazipata kupitia idarani, wanaambiwa kwamba mtu anaendelea vizuri, sasa hivi mnaweza mkampigia simu.
Okay.
Kwa hiyo kwa ile hali nilipata kovu hapa, nywele kabisa ziliondoka. Kwa hiyo sasa natakiwa kurudi ofisini, nimekabidhiwa barua kwamba sasa unaweza ukarudi, lakini usifanye kazi kwa pressure kubwa. Usitumie muda mwingi sana kuumiza kichwa chako. Inabidi ukiona unaanza tu kupata nini, unakuja hospitali. Ukiona kama kuna kitu chochote, yani kina kichwa hakijakaa sawa, inabidi urudi hospitali. Sasa okay, kwa hiyo kumbe nimerudi lakini bado sio sawa.
Okay.
Kwa hiyo sasa nilivyorudi, kwa sababu nilikuwa nyumbani muda wote, manywele yalikuwa marefu. Watu walikuwa wakiniangalia wanaona ni sawa. Nikaenda sasa ninyoe nirudi kwenye muonekano wangu.
Wa kawaida.
Hapa hamna nywele.
Oh.
Kwa hiyo sasa nikasema sasa hivi utaendaje wapi? Nikabidi nimuulize tena daktari, sasa hapa unafanyaje? Inabidi sasa utafute namna kufunika.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana nafunika nywele.
Okay. Sawa, lakini hata huu muonekano ambao sasa hivi uko nao bado sijakutana na comment ambayo inasema kwamba wanasema bora ukae vile vile.
Hapo hawaelewi. Yani hawaelewi kabisa. Ukiingia kwenye social media, bana sisi tunakupenda vile vile uko na nywele. Bana rudi kule, achana nayo mawigi. Lakini sasa unajaribu kuwaelewesha, unajua kwamba na mimi natamani kuwa vile kwa sababu nakuwa free. Mimi napenda sana mazoezi, kwa hiyo nikiwa na hivi inakuwa nahisi kama yani da sifanyi vizuri.
Yeah. Inakuwa uko comfortable. Sawa sawa. Kwa kazi ambayo unafanya, muonekano una nafasi gani? Yaani una play asilimia ngapi kwenye kuhakikisha unafanya ufanisi kwenye kazi ambayo unaifanya? Muonekano wako kuanzia unapovaa, unapotokea mbele ya watu.
Wanasema muonekano ndio maridadi huficha kila kitu. Sasa katika ufanisi wangu mimi, kuonekana kwangu ndiko kunakomaliza. Yani kama kuna foundation kule imetengenezwa, ndio finishing.
Okay.
Muonekano wangu unafanya kazi yangu ikamilike. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo naliangalia sana.
Hakuna mbwembwe za makeup nini, yani kwamba siwezi kuona.
I say mimi ningeambiwa nisifanye makeup, mimi ningekubali. Yaani ningekuwa kutoka kwenye TV tu hivi hivi nilivyo kama hivi hapa, ningefurahi kwa kweli, kwa sababu hayo madubana yananichosha.
Uko sawa.
Yaani nahisi kama sura yangu yaani sijui nafanyaje.
Unaona mambo mengi. Sawa sawa. Ratiba yako kwa siku ikoje? Ukiamka asubuhi, najua siku zinatofautiana kutokana na majukumu, lakini ratiba yako ya siku mara nyingi huwa ikoje kuanzia ukiamka mpaka jioni?
Kwanza mimi na ratiba ya wiki, bahati mbaya sana.
Okay.
Na ratiba ya wiki. Alafu ndio inakuja ratiba ya siku. Kwa sababu najijua kwamba kwa juma siku nne za siku tatu sasa hivi angalau ndio nimepumzika. Siku tatu za wiki natakiwa nionekane kwenye TV.
Okay.
Kwa hiyo lazima nipange ratiba yangu weekly ili mambo yangu yaende sawa sawa. Kwa hiyo kwa siku nikiamka asubuhi, kitu cha kwanza kinachokuja akilini kwangu ni mazoezi.
Okay.
Mimi mazoezi nafanya asubuhi tu. Na asubuhi ni kuanzia saa 12. Saa 12, saa 1, saa 2, saa 3. Lazima utanikuta gym.
Uko gym.
Kama sijaenda gym, nitafanya mazoezi nyumbani. Kama sifanyi mazoezi nyumbani, utanikuta kwenye nini viwanja vile vya mpira. Nikimaliza pale sasa ni ofisini.
Unakimbia au unacheza?
Vyote.
Okay.
Nakimbia. Kucheza unamaanisha kucheza muziki?
Kucheza mpira I mean, kwa viwanja.
Hapana. Naweza nikafanya nini? Aerobics. Yeah, lakini sio kucheza mpira football hapana.
Okay. Sawa.
Yeah. Kwa hiyo nikitoka pale ni ofisini, ofisini nikiingia, muda wangu kuingia ofisini ni saa 5 asubuhi. Yeah. Kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa.
Kwa hiyo saa 5 ile nakuwa na kikao cha pili cha briefing ya habari ya usiku. Baada ya pale naingia kwenye kazi zangu ambazo ni za kiofisi. Kama kuna vitu napaswa kuvifanya, kwa hiyo ndo naingia hapo kuvifanya. Alafu saa 9 kamili na kikao kingine cha briefing cha mchana cha habari ya usiku. Baada ya pale saa 10 nakuwa free kidogo, ninatembea. Unaona mtindo natembea. Unajua ukae ofisini kuanzia asubuhi unapigwa tu na AC.
Inachosha.
Kwa hiyo natembea, nazunguka, nazunguka, alafu narudi naendelea tena kukaa kwenye kompyuta. Naendelea kufanya vitu vyangu. Ikifika saa 11 kamili naanza kuswitch kusikiliza media outlets za wenzetu ambazo zinatumia Kiswahili. Bwana nini?
Okay.
Mpaka saa 12:30. Kuanzia pale naanza kuingia kufuatilia sasa bulletin ya usiku ya kwangu mimi sasa.
Ya kwako wewe sasa.
Saa 1:30 naingia studio, saa 2 habari, saa 3 nimemaliza, narudi nyumbani.
Hivi watu wengi wanajiulizaga wakati mnaenda hewani kuna huko na rehearsal pengine labda ambao umekuwa umeifanya, kwa sababu hatuoni ukikosea, hatuoni mistakes zozote, yani kila kitu kinakuwa kiko punctual. Mna rehearsal ambayo unakuwa unaifanya before ya habari ulizonazo kabla hujaenda hewani au unaifanyaje?
Yeah, rehearsal ni lazima, ni kila siku. Utaratibu wa media nyingi hasa za kwetu, ukiwa msoma habari ni yule kwamba unaweza ukaenda hata saa 12 jioni ukasoma habari ukaondoka zako, eh? Lakini kwa Azam sio hivyo.
Okay.
Azam ukiwa msoma habari maana yake wewe utaitwa presenter kwa kizungu. Mimi ni anchor, kwa hiyo sisomi habari peke yake. Ikitokea interview yoyote napaswa kufanyika ofisini kwa mgeni yoyote kwa wakati wote atakaofika, napaswa kuifanya, natakiwa niwe tayari. Ile habari namna ninavyoiwasilisha, si present, ninai anchor, ninatakiwa niitengenezee umiliki, natakiwa niitengenezee ile uaminifu, wewe unaniangalia uamini kwamba hiki kitu nina kitu kichwani, ile hali nakisoma. Yaani nitengeneze ule uzoefu wa kuisoma ile script ambayo napewa ili wewe uamini nazungumza na wewe. Ikija interview, namna ambavyo nitaimiliki hiyo interview. Kwa hiyo ni vitu vingi, yani sio sisi hatuitwi ma presenter, ni ma anchors, kwa sababu tunafanya zaidi ya presenting.
Ambavyo Sawa sawa.
Kwa hiyo rehearsal ni muhimu, mazoezi ni muhimu sana.
Nikupongeze, umedumu kwenye industry muda mrefu. Kwa watu ambao wameanza kufuatilia kuanzia Star TV mpaka sasa hivi leo wanakuona huko Azam. Watu wengi wangetaka kujua, kwa sababu sio watu wote ambao umeanza nao mpaka leo wako kwenye nafasi ambayo uko nayo. Nini kilichopo nyuma ya Ivona, siri kubwa ambayo inakudrive kuendelea kufanya vizuri mpaka siku ya leo, bado unaendelea kumaintain na uko pale kwenye ubora wako? Nini kipo nyuma ya siri ya mafanikio yako?
Mimi naona kikubwa ambacho ninacho ni inaitwaje sasa Kiswahili? Passion. Napenda nachokifanya. Kwa hiyo nilitengeneza mapenzi ya kazi ninayoifanya kabla ya kitu kingine chochote.
Sio hela, sio.
Kwamba hapana. Na ningefuata hivyo sasa hivi nisingekuwa Ivona.
Okay.
Kwa sababu mimi wakati naanza kazi nilijitolea kwa miaka 2. Wakati huo media kama Star TV ni kubwa sana, walikuwa wanaruhusu kujitolea.
Okay.
Kwa hiyo nilijitolea pasi kulipwa. Kwa hiyo nilifanya kazi kwa miaka 2.
Ulikuwa unaendeshaje sasa maisha yako?
Mungu mwenyewe alikuwa anajua. Ulikuwa ukiingia unaweza ukapewa kazi ambayo mnaita zina brown envelope. Kwa hiyo ukipata ile inakusukuma kwa wiki.
Siku mbili tatu.
Yeah. Lakini wakati ule nilikuwa na wahariri ambao walikuwa wanapenda ninachokifanya. Kwa wakati mwingine nilikuwa nikiingia ofisini nakuta wameniwekea nauli.
Okay.
Sasa kitu kilichokuwa kinawashangaza ni kwamba wanaweza wakaona kabisa, unajua ile ukipangia watu kazi za kwenda field hasa kwenye newsrooms, unajua kwamba hii kazi ya leo hii watakuwa wamewawekea nauli, si ndio? Mimi nilikuwa nikifika nakagua daftari, nikuta diary yetu ina kazi za nauli na mind, yani nakasirika. Naambia hamna mahakamani.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa nataka nijifunze. Yaani nilikuwa sitaki nikienda nikae nilishwe niondoke na hicho cha kulishwa nikakiandike. Yaani nilikuwa natamani niende sehemu ambazo nitakaa nitasikiliza. Oh, kwa hiyo huyu ame quote sheria fulani. Hiyo sheria inahusu nini? Nikirudi newsroom nitaenda kuisoma ile sheria.
Okay.
Nisome nielewe. Nikiona sielewi nitampigia wakili. Wakili nisaidie. Kwa hiyo hapa yani tafsiri yake ni nini? Hapo tafsiri yake ni hii kwa mujibu sijui wa nini, kwa mujibu sijui wa sheria ya mwaka gani, sijui gani gani, fasili ya kwanza, kifungu kidogo sijui cha ngapi. Yaani mpaka nikajikuta sasa nakuwa mwanasheria. Lakini yani nilikuwa napenda kwa sababu nilikuwa nahisi zinanipa challenge. Kwa hiyo kwangu mimi nilitanguliza passion kwanza ya kazi ninayoifanya kuliko kitu kingine chochote. Ndio sababu kimenifanya nadumu mpaka leo. Yaani mimi ni mtu ambaye nikikaa newsroom moja ya kazi yangu kubwa ambayo naifanya ni kumsikiliza mhariri wa siku anavyoniambia zile kazi zake alizonazo. Sasa katika zile kazi zake mimi ni wajibu wangu kuhoji tunatafuta nini?
Okay.
Kwa nini hatufikiri hivi? Kwa nini tuende huku? Mwisho siku ni kitu gani tunakitaka? Kwa nini tusifanye hivi? Mimi ni mtu ambaye nikimsikiliza mhariri wa siku anavyoeleza kazi zake na uwezo wa kupindua habari.
Okay.
Yaani yale matazamio yakawa tofauti. Kwa hiyo huwa napenda umakini huu uendelee kuwepo. Ni kwa sababu ya mapenzi nilionayo kwenye kazi yangu. Kwa hiyo nafika wakati nisipopata kile ambacho tulikitamani, napata tabu sana. Yaani kwenye kujiandaa mpaka director ananiambia, it seems you're not comfortable. I am. Lakini yani natafuta kitu, yani hapa kuna kitu kina miss.
Bado.
Alafu naweza nikanyanyuka nikatembea newsroom nzima. Ni amuoni? Amuoni? Yaani nitawasumbua mpaka wapate. Kwa ni mtu pekee ambaye naweza hata nikalia nikikosa nachopata.
Sawa sawa. Kwa namba moja ni passion.
Passion.
Kuna kitu umezungumza hapo ambacho kilikuwa ni mijadala pia hata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba kwa nini madaktari, na imekuwa of course hicho swala la kujitolea limekuwa ni jambo ambalo watu vijana wengi wanaosoma uandishi wa habari wanatoka vyuoni wanakuja kwenye media wanaambiwa wajitolee labda, si ndio?
Anapenda kujitolea sana sana sana.
Lakini swali ni kwamba mbona watu wanaosoma udaktari wanatoka kusoma au mainjinia straight anafika na kwenye kazi?
Walimu
Kwa nini kujitolea? Imekuwa ni mjadala wa muda mrefu ambao pengine unachagizwa na swala zima la kutokuwepo kwa maslahi mazuri kwa hawa waandishi wa habari. Unadhani ni sawa swala hilo?
wanasema usipokuwa na tafiti huwezi ukazungumza, lakini nadhani kwa sababu pengine uwanda wetu wa sekta ya habari ni mdogo. Unajua hospitali, kwa mfano udaktari, Udaktari, hospitali inaanzia kata. Si ndio? Hebu niambie media ambayo inaanzia kata.
Kuna community hizi.
Community. Community sio kata. Community ni kama tuseme hapa ni nini? Mikocheni.
Mikocheni,
Tuna redio ya jamii, si ndio?
Mikocheni.
Kata ni yako hapa hivi mitaa kama viwili vitatu. Kata.
Labda tuko hapa kwa Warioba.
Ehe. Aba kata ya Warioba. Hebu niambie kuna ka community hapo au kuna kakata ka dispensary kakata. Sijui, yani najaribu kuangalia kwa nini sisi ni kujitolea zaidi. Nadhani sisi tuna uwanda mdogo sana. Hatuna media nyingi ambazo zitaleta changamoto kwa waandishi wa habari. So unajua tuko wengi na kila baada ya muda fulani kuna watu wanamiminika.
Watu wanatoka vyuoni.
Alafu hizo nafasi sasa hakuna. Mimi nikifunguaga email yangu nikikutana na CV naumia. Naziprint nazipeleka tu HR. Lakini sina kingine cha kufanya zaidi ya hapo. Sababu mimi siajiri na mtu anakupigia na kuambia dada nisaidie. Lakini yani unahisi naanzia wapi kumsaidia? Kwa nahisi sisi tuna uwanda mdogo sana. Na tutakapofika mahala tukawa na media nyingi, na mimi nafurahi hizo online kuruhusiwa na hizo cost kupunguzwa, ili watu waingie wapate uzoefu, wajifunze, ili ije kuwa mainstream lazima ipite sehemu.
Zinapokuwepo.
Na maanake na wawekezaji nao wataona okay, kumbe huku kuna fursa, tuongeze uwanda Wa waandishi wa habari wajitanue. Naamini tutafika. Mbona Kenya mambo mazuri.
Wamepiga hatua.
Naamini tutafika.
Kwa hiyo unaafiki swala la vijana kujitolea.
Kujitolea. Ninaafiki kwa sababu hiyo, na ninadhani wenye hizo vituo wasiwe wepesi wa kuwachukulia visivyo.
Okay.
Yaani unajua kuna kitu kimoja kinajengwa mimi sikipendi. Nini tunaitwaga makanjanja, eh? Hiyo kuwa kanjanja maana yake huna kituo unakifanyia kazi. Lakini si tu huna kituo cha kufanyia kazi, kwa sababu kutokuwa na kituo si dhambi. Ndio maana tuna ma freelancer. Kutokuwa na kituo hilo ni swala moja. Unatumiaje ule uandishi wa habari kufanya ile kazi ya uandishi wa habari kuonekana ina tija, ndio tatizo. Kwa hiyo ukanjanja utakuja pale yule mwandishi wa habari ametoka chuo, hana kituo cha kazi cha kufanyia kazi. Kwa hiyo ana take advantage ya ule uandishi wake wa habari kumanipulate. Sijui sasa unataka utumie muscles za kwamba wewe ni mwandishi, alafu unaenda kuharibu tasnia nzima. Kwa hiyo wote tunaonekana makanjanja.
Okay.
Hiyo kitu sipendi.
Sawa. Kwa hiyo moja, passion, tumeona nimeamua kuongezea hapo kwa sababu ni mjadala bado ambao unazungumzwa sana. Namba moja passion, namba mbili.
Creativity. Uandishi wa habari umebadilika sana. Ubunifu unachukua 85% ya kazi tunazozifanya. Nitakutolea mfano. Kuanzia asubuhi tumeamka mpaka sasa hivi, nyinyi mme break story ngapi? Nyingi sana. Alafu sisi mainstream saa 2 taarifa yetu ya siku nzima ya habari. Ayo TV ameshazungumza yote kamaliza. Kwa nini mtu akae kwenye TV akuangalie wewe? Eti ni kwa sababu wewe ni Ivona? Hapana. Kile ambacho utakileta kwenye ile habari saa 2 cha utofauti na ambacho Ayo na timu yake nzima wamefanya kwa siku nzima ndicho kitamfanya mtu akae angalie. Kwa hiyo ni muhimu sana weledi.
Sawa sawa.
Tusijisahau kabisa kwamba hii kazi haitaki uwe mpambanuzi mpaka wa nafasi za watu na wewe unataka uwe umo umo.
Okay.
Tunajisahau sana.
Unazungumzia sheria hapo. Unakuta ni mwandishi wa habari lakini bado mambo ya sheria unazungumzia.
Sio tu sheria, yani hicho ulichokisema ni kitu kingine tofauti kabisa ambacho kinatusumbua kwenye sekta yetu Tanzania kwa kiwango kikubwa sana, na tusipofika sehemu aidha kwa wadau, sisi wenyewe na serikali tukatafuta ufumbuzi, hilo unalosema ni jambo lingine kubwa sana linatusumbua, specialization.
Okay.
Lakini mimi ninachosema weledi, kwamba mimi ni mwandishi wa habari. Hivi ikifika wakati taasisi fulani inaniita, inanifanyia semina, alafu inaniwekea mlungula kwenye bahasha, alafu inaniambia unajua sisi na nyinyi ni marafiki sana eh? Kwa hiyo tuendelee kuulizana ili kusongesha mambo mbele. Yaani unanirubuni Kwa hiyo unashindwa kufanya kazi yangu kwa weledi.
Kwa weledi.
Yaani unashindwa kunifanya mimi nitumie uwanda wangu kukuonesha kwamba kuna shida sehemu fulani inatakikana kutatulika.
Okay.
Unataka tu nikusifie, ili hali si kazi yangu kukusifia.
Siku hizi wana jina jipya wanaitwa wadau, kwamba wadau wetu.
Wadau wetu, nyinyi ni wadau wetu. Kwa nini kila mtu ni mdau wako, lakini weledi utangulie mbele. Ndio sababu mtu akisimama akaanza kusema unajua nyinyi waandishi wa habari you are very cheap.
Okay.
I was like, oh wow. Yaani kivipi? Yaani kwa mazingira gani? Na isije ikaonekana pia, kwa sababu hilo nalo linajitokeza kwa wingi sana. Isije ikaonekana pia mimi nikikaa na wewe nikakuhoji vitu kuhusu taasisi yako nionekane mbaya kwa sababu ninahoji vitu ambavyo walio wengi wanatamani kujua. Wewe umesoma wapi wewe? Yaani kwa sababu mwisho wa siku wote ni taifa hili hili na wote tunatamani jamii yetu ikue. Hakuna ambaye hatamani hicho. Na wote tunatamani ustawi wa kila Mtanzania. Ndio maana sisi tunaitwa muhimili wa nne. Japo nasikia kuna maneno majina mengine sasa hivi. Nisingependa kwenda. Lakini wajibu wetu ni muhimu sana.
Kama ambavyo sisi tunaheshimu wajibu wa ngazi na taasisi na mihimili mingine, na wao watuone vivyo hivyo, kwamba wote sisi ni kitu kimoja. Inapofika wakati unatuchoma sana mkuki, unatufanya tutoke kwenye ule mstari ambao tunapaswa kuwepo. Yeah. Sasa kulizungumzia lile ambalo ulikuwa unasema specialization ni muhimu kwa sasa hivi. Mimi nilitegemea sasa hivi tungekuwa labda na mfuko wa waandishi wa habari wa kuendeleza taaluma. Natamani, ni kiu yangu, natamani sana. Kwa sababu gani? Yaani mwandishi wa habari wa Tanzania specifically anaweza kama mwanasheria, daktari, mhandisi, mchambuzi, yani huko kila sehemu.
Mchambuzi.
Wewe mwenzetu umesomea wapi?
Yeah.
Na hadhira inategemea uperform. Ukiteleza haichukuliwi kama wewe ni binadamu ambaye umesoma tu uandishi wa habari. Inachukuliwa kwamba wewe unapaswa ujue kila kitu.
Kila kitu.
Hatutendewi haki. Nategemea, unajua sasa uandishi wa habari tena huku private, gharama sana kusoma, gharama sana. Tofauti ukienda serikalini. Kwa kama ungekuwa mfuko, waandishi wa habari wakapewa hizo nafasi, wakaenda wakaspecialize. Mimi napenda binafsi, mimi hata tangu naanza uandishi wangu nilijipambanua kwamba mimi ni siasa na uchumi. Kwa hiyo nitakapopata nafasi kwamba kuna mfuko wa kuniwezesha, achilia mbali maslahi ambayo sitaki kuyagusa ya waandishi wa habari, kwamba unaniwezesha tu nirudi chuo ni specialize kwenye political science, ni specialize kwenye economics. Yani itafanya ule uandishi wangu wa habari uwe na maso kubwa sana.
Hivi karibuni tumeona majuzi tu hapa umepata tuzo ya mtangazaji bora wa television mwaka 2023 huu kupitia tuzo za Wizak. Imeongeza nini kwenye career yako kuanzia ulipoanza kazi mpaka hapa sasa hivi unapata wanakurecognize hivyo kwamba wewe ndo kinara kwenye upande wa television,
Kwanza ni heshima, ni heshima kubwa sana. Mimi ni mgumu kidogo kushiriki kwenye haya mashindano. Nikishasikia shindano,
na inabidi usubmit?
Sasa hapana, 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 Mungu usinipeleke. Kwa sababu mimi naamini ukifanya kazi nzuri, kuna watu wakapata nafasi ya kujifunza na wakaamini kwamba siku moja watatimiza ndoto zao, na wakaja kweli ukashuhudia wanatimiza ndoto zao. Kwangu mimi ni faraja kubwa sana. Hata sipontaja ni sawa tu, lakini la msingi amefanikisha. Yaani nimehusika sijahusika, lakini imempa nafasi ya kufikia ile ndoto yake. Kwangu mimi nahesabu ni blessing. Kabisa, nafurahi. Na ndio maana nikiitwaga vyuoni kufanya inspiration siachi kwenda nikiona nafasi yangu nzuri. Kwa hiyo tuzo imenipa heshima. Mwanzo nilikuwa mgumu kushiriki kwa sababu kwanza nilichelewa kujua, siku najua naambiwa na kitengo chetu cha online. Nikaambia sasa mimi naanzaje kushiriki? Zimebaki nimesema siku ngapi? Siku mbili tu dada. Nikabaki bana. Wewe shiriki tu dada, shiriki. Kaambia kweli, shiriki tu. Kasema haya basi sawa. Wewe tuende. Yaani walichukua muda kweli kunishawishi. Kama basi sawa, acha tushiriki. Kashiriki. Kwa hiyo nilivyoshinda sasa, oh, kumbe inawezekana. Basi sawa. Na nilivyoona comments za watu kwamba ni mtu ninawa inspire. Kwa hiyo kwa kushinda na wao wanasema, wanakiri kwamba kura yangu haikwenda bure. Oh. Kwa hiyo kumbe mlitamani hichi kitu.
Ulistahili.
Kimenipa funzo kwamba sio mbaya kushiriki kama haujikwezi, hakikukwezi, hakikufanyi ukajitukuza. Sio mbaya kama kuna positive impact inatokea kwa ushiriki wako. Kwa kwangu mimi ni heshima, nashukuru sana, imeleta kitu tofauti kipana sana kwenye tasnia nzima, kituo kwa wanawake ambao nawapenda sana na kwa Tanzania kwa ujumla.
Umezungumza hapo swala la wanawake. Unafurahishwa na Mwamko wa mabinti au wanawake katika tasnia na namna ambavyo wanafanya kazi, au bado kuna challenge ambazo unaona inawafanya wasifike pengine kwenye level ambayo wewe umefika au zaidi ya hapo?
Nikiri bado kuna upungufu. Na natamani tufike sehemu tuwe wengi. Nasema kuna upungufu. Kwanza nafurahi namna ambavyo wanajipambanua, wanatamani waonekane, namna ambavyo wanajipima, namna ambavyo wanajionesha uwezo wao. Nafurahi sana. Maanake ni uthubutu, yani kuonesha kwamba mimi ni mwanamke na ninaweza kufanya hiki, ni uthubutu. Kwa hiyo ni spirit nzuri sana, napenda. Ila bado kuna upungufu kwa namna mimi naona. Yani natamani tu wakina Ivona wengi ambao tunaweza tukakaa kwenye meza na prominent figures kiasi cha kwamba wafike sehemu za yani kukaa na wewe, hey, lazima niwe nimekunywa chai nishibe, nijipange. Nakumbuka mimi huwa wananikimbiaga, msinikimbie, ndio nilivyo. Wanaanza, usiniulize maswali yako bwana magumu. Lakini ni kwamba natamani tuwe wengi. Natamani tufike sehemu mtu aone wakina Ivona 20. Yani tukianza kutajwa tuwe wengi kwenye kila sekta. Maana wengi watakuwa upesi kukimbilia entertainment. Lakini tujiulize hiyo entertainment, sisemi ni mbaya. Tujiulize kama italeta ile impact ambayo tunaitamani kwa wadada wengi kwenye tasnia.
Okay.
Kwa sababu inawezekana tukawa na vitu ambavyo sio mizania. Yani tukawa hivi. Yani ambao tunategemewa tuwasilishe masuala ya kitaifa na mijadala migumu, tukawa huku. Alafu wale wanaotegemewa kuwasilisha mambo ya kufurahisha na kuburudisha wako huku wengi sana. Kwa mimi natamani wawe wengi na wapewe hiyo nafasi. Na si ambacho kinanitia moyo kwamba inawezekana kufika huko. Sasa hivi hata ukipita ukiongea, mimi napenda sana kuongea nao. Hata vyuoni, hata kwenye maofisi. Kuna wakati naombaga nifanye basi tour kwenye media. Maana watu kama sisi tunabaniwaga sana. Kwa hiyo nikiingia napenda nizungumze nao kama unapata sexual harassment. Sababu tunajua siku zote msichana anachukulika kama maua.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana hafikii pale anapotakiwa kufikia kwa sababu ya usumbufu anaopata ofisini na watu ambao wamemzidi kiuzoefu, kielimu ama kivingine. Wapewe nafasi, manake anaweza, wasirudishwe nyuma, wawe encouraged, wawe wengi na wanaweza kufikia ndoto.
Wewe uliwahi kukutana na ugumu gani wakati unaanza sasa kuingia newsroom pale, unakutana labda unafanya kazi na wanaume au kama hizo umesema sexual harassment, pengine ushakutana na ugumu wa aina hiyo wakati unaanza kazi yako, career yako, pengine ungekata tamaa usingeweza kufika hapa ambapo ulipo?
Zipo.
Kubwa zipi?
Nimekutana nazo. Nimekutana nazo. Sema mimi ni mtu mmoja sipendi lakini jinsi wanavyoniambiaga. Lakini nadhani imenipa kitu.
Okay.
Naambiwaga we kiburi. Nadhani ukiburi ulinisaidia kwa sababu ukiingia kwenye tasnia ukakutana na wanaume alafu ni wazoefu kukuzidi, wana nafasi. Kwa hiyo wewe unatakiwa muda wote uwe humble.
Nyenyekee.
Yani alafu kila mtu muone ni kaka ama baba. Sasa mwingine wewe unataka kuninyima nini? Lakini pamoja na yote kwangu mimi, yani ilikuwa ikifika kipindi mtu akinifuata naona kabisa mstari wake umevuka, na namwambia afu moja kwa moja, wala sikufumbii macho.
Okay.
Yani nilikuwa siendi kushtaki kwa bosi, wala nilikuwa yani siendi kokote, nadili na wewe perpendicular.
Naye umshtaki Mungu.
Kwa hiyo imenisaidia, pamoja kwamba zilikuwa challenge nyingi sana.
Okay.
Yani na haukutani nazo ndani tu ya ofisi, hata nje, sababu tayari unaanza kuchanua. Wewe ni mrembo sana. Wewe ni yani, na unaweza ukapewa maneno ambayo ukahisi kesho yako itakuwa nzuri sana kwa dakika chache.
Okay.
Kumbe it takes years kujenga jina lako.
Promises unaahidiwa kwamba bwana.
Nyingi sana, lakini mimi kwangu mimi zilikuwa zikija alafu zinaingia kushoto zinatokea kulia.
Okay.
Kwa sababu niliamini nina kitu ndani yangu. Hichi kitu kilichoko ndani yangu lazima kitoke. Sasa whether kuna mwanaume anapenda au hapendi, anataka asitake, nitakionyesha tu. Ilikuwa ikifika kipindi unaandika script alafu unaambiwa mpe senior, yani unampa senior ambaye amekuzidi. Ukimpa huyo mwandamizi, ukimpa mwandamizi, mwandamizi anaweza akaichukua akaweka, yani si umeprint, anaweka script pembeni kwanza, anaendelea kuchapa stories za wengine. Kwa hiyo inabidi utulie pale unasubiri. Au kaka fulani, script yangu sijui umeipitia, we subiri huko. Lakini mimi nilikuwa kwanza kuleta. Au waliokuja wamekuja wamenikuta. Kwa nini usipitie kwangu? Alafu anaweza mwisho wa siku kamaliza, yani kwa utashi. Anza kaiangalia akachukua na peni kama vile anasahihisha mtihani darasani.
Sahihi.
Hapa umeandikaje sijui hapa sijui kitu. Yaani anaweza kukupa karatasi kachora chora tu. Sasa hapa nishike kipi? Kwa hiyo hapa yani nifanyeje? Lakini kesho yake nachukua magazeti. Yaani siku hiyo asubuhi mimi nimeingia hapo asubuhi mapema. Nachukua magazeti. Naanza kuangalia waliandikaje kwani. Kwani script za humu ndani ziliandikwaje kwani? Yaani utanikuta hivi kwenye meza kama mwenda azimu naongea peke yangu. Mpaka nijue yani kitu gani hapa. Kusudi nini nini. Ikiwezekana napiga chuoni.
Kwa walimu.
Yani kwani mimi nilifundishwaje? Mbona naambiwa eti hivi na hivi? Kwani wewe umeandikaje? Nimeandika hivi na mbona sawa? Umeandika body of the story hii hapa. Umefunga vipi? Umefanya sama? Yes. Sasa akaniambia unajua wapi? Wakati mwingine hayo mambo yanatokea ili upate tu ujasiri wa kujieleza, wa kujitetea, wa kujenga hoja.
Tetea hoja yako.
Sasa kumbe ndo hivyo. Oh, sawa. Mimi saa 11 niko kwenye redio. Nataka kujua dunia nzima imeamkaje. Nikiingia ofisini senior, waandamizi.
Yeah.
Waandamizi wanageuka pembeni. Naambia nimewaweza leo. Kesho tena naamka na kingine. Kwa hiyo nilijikuta nafika hapa nilipofika.
Okay.
Si kwa sababu eti challenge zao zilinifanya sijui nije, challenge zao zilikuwa zinanipa nguvu zaidi ya kufanya ninachofanya.
Sasa ulisha kufanya mahojiano na kiongozi ama mtu yoyote ambaye ni prominent figure mkubwa na akakuonesha kwamba bado wewe hujui, yeah.
Unajua?
Ukahisi kwamba na ikakufanya mpaka ikutoe kabisa kwenye nani?
I say ni Mungu tu. Niwaambie ni Mungu. Kiukweli niliogopa sana kufanya vipindi vya live hard talks mpaka nilivyoambiwa na mkuu wa vipindi kwamba kwa nini hujiamini. Ndipo nilipoanza kujitokeza. Huyo baba alikuwa ni very critical, yani anaweza akakuuliza labda si kwa sababu alisoma na ualimu.
Ni kiongozi?
Hapana, alikuwa mkuu wa vipindi wakati huo Star TV.
Okay.
Kwa alikuwa yani akiniona, mbona wewe unaweza kufanya vitu vingi sana, kwa nini hujiamini? Sasa ile kauli kwa nini hujiamini ikawa inanikwaza kwamba yani kama nikifanya briefing naeleza na breakdown vizuri, nawaeleza vizuri, kikiwa kuna postmortem nina uwezo wa kushawishi watu wakanielewa, kwa nini nisiende live kwenye hizo program. Kwa hiyo akanitengenezea kwa utaratibu kwamba Jumanne utafanya kipindi cha afya live. Akanitengenezea. Kwa hiyo Jumanne naingia Tuongee Asubuhi, wakati ulikuwa inaitwa, naingia nafanya nani kipindi cha Tuongee Asubuhi afya.
Yeah.
Kwa hiyo afya, unajua afya ni very polite programs. Sasa huu ugonjwa unasababishwa na nini? Unajua kumbe ananitengenezea
Uanze kuzoea.
ile aggressiveness yangu ionekane. So nikaenda nikafika kwenye sheria. Ukifika kwenye sheria maana unatakiwa utulie sana. Kwa hiyo ukifika kwenye sheria naanza kusoma zile vifungu na kariri, unafanya hivi, unafanya, unapigia mawakili hii inasemaje, kwani hizi inasemaje, ukiangalia kanuni itafanya hivi, ukiangalia katiba nikaanza kuwa mzoefu sasa. Nikaa nafika sasa kwenye briefing zile, nikibrief ananiambia sasa kuanzia wiki ijayo utaanza kuingia siasa na uchumi. Nikamwangalia, Nikaona haniangalii. Hakuniangalia usoni. Nikasema lakini naweza. Nikaanza siasa na uchumi. Pamoja kwamba nimeanza siasa na uchumi, nikawa naogopa nikiletewa prominent figure. Yaani nita sweat. Yaani na sweat kabisa, yani hiyo siku na sweat. Leo nimeletewa mwanasiasa. Yaani mwanasiasa anaweza akaniongelea yale maneno ya jukwani na nini. Yaani naogopa. Nikafika kipindi nikajitia matumaini. Nasema kwani wao wakina nani? Si ni binadamu tu kama wengine tunawaita. Sawa, la msingi natakiwa niwajue, natakiwa nisome, natakiwa nifanye research vizuri, okay sawa, hamna shida. Nikaanza. Kwa prominent figures zilikuwa zinanitafuta, huwezi amini.
Kwa jinsi ulivyokuwa unafanya.
Kabisa. Yaani zilikuwa zinapiga. Mimi nataka unihoji wewe. Wakati ule sasa kipindi cha Jakaya watu walikuwa free sana eh. Kwa hiyo wanakupigia simu.
Kuzungumza.
Oh, kipindi chako kizuri sana, kipindi chako. Alafu ukifanya sasa kipindi kwa sababu wanakutafuta na mwenye mali sasa muongezeeni nusu saa huyo.
Okay.
Ni out of schedule, out of EPG. Yaani inaletwa tu from nowhere, unaambiwa muongezewa, mwenyekiti amesema tukuongezee nusu saa, kwa hiyo endelea na kipindi. Unaambiwa kwenye earpiece. Ha? Nimeongezea nusu saa? Okay. Tunaendelea.
Okay.
Nilikuwa sikaukiwi maswali, sikaukiwi kwa sababu nilikuwa nachukua muda mwingi kusoma, muda mwingi kuresearch. Kwa hiyo walinipenda wao kwanza kabla ya mimi kujiona naweza. Kwa hiyo sikuwahi kukutana na hizo challenges.
Sawa.
Na nahisi ningekutana nazo sijui nisingefika hapa.
Sawa. Kwenye page yako ya Instagram tarehe 30 Disemba 2021 uliposti na ukaandika, mimi nitakunukuu hapa: katika siku ngumu ya kusoma habari leo haijawahi kutokea. Sina budi kukupongeza babu yangu, ukammention pale official Charles Hilary kwa uteuzi na heshima ya Rais wa Zanzibar Dr.
Oh.
Hussein Mwinyi aliyekupatia. Tuagane vizuri usiku huu tukisoma habari kwa mara ya mwisho. Unaona, ukaweka pale.
Yeah.
Ilikuwa ni siku, hebu niambie kuhusiana na hii siku na mchango wa mzee wetu katika tasnia nguli kabisa Charles Hilary kwenye kukusaidia wewe kukua. Ameplay role gani katika ukuaji wa tasnia yako?
Nkwanga bwana. Nkwanga bwana ni mtu poa sana. Mzee mmoja hivi ambaye hapendi kuzeeka. Yeah. Mimi namuitaga Babu. So nilijua kuhusu hicho kilichotokea.
Okay.
Lakini sasa alivyoniambia sasa inabidi niondoke. Nilichokuwa natamani ni kutokulia. Kwa sababu mimi ni mtu niko too emotional.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikasema ni siku ngumu sana, sababu akiniaga nahisi nitalia. Lakini sasa badala yeye anitie mimi ndo nilikuwa namtia moyo. Unajua sasa hivi umeshafika level ya kuzeeka, umeshazeeka. Nikamwambia wewe ni babu. Ndio maana hata kwenye habari nilikuwa namuita babu.
Ulikuwa unamuita babu eh.
Naambia ushazeeka, kwa hiyo kastaafu vizuri unajua. Kwa hiyo nikaa namtia moyo. Kweli naambia kweli bana. Nikija Zanzibar unanipokea nini? Tunakaa pamoja nini? Kweli bwana, kweli. Lakini Nkwanga bana ni mtu mmoja huwezi amini. Pamoja na uzee wake mpaka sasa anatamani angerudishwa umri nyuma aendelee kufanya hii kazi.
Okay.
Anaipenda kuliko kitu chochote sana. Kwa mimi mara kwanza zinatengenezwa pair na Tido Mhando, the group CEO wa Azam Media Limited, anatengeneza pair za kusoma habari.
Exactly.
Tuko tumekaa kwenye chumba cha mkutano. Anamwambia Charles, hebu fikiria, yani habari anasoma Charles ila na Ivona Kamuntu. Akaanza kucheka. Hey, we! Hata yani mzee ni mzee wa matani. Akafurahi sana. Ah, we! Ah, hatari, anamwambia Tido.
Yeah.
Ah, hatari, usiseme hivyo. Tido akamwambia basi ndio hivyo, mshakuwa pair. Pair ya kwanza ni ya kwenu. Kwa tulivyoanza, yeye akawa ananipa ujuzi aliotoka nao nje. Mimi nikawa namwambia yeye akuwa mzuri sana, akuwa comfortable sana kwenye interview. Alafu mimi ndio eneo langu. Kwa hiyo nikamwambia na mimi nitakupa skills za huku sasa tunazozifanya. Naambia. Sasa nikimwambia baba ameshazeeka bwana, hebu andika hayo maswali. Naambia babu nisikilize kwanza. Bwana wewe hebu kaandike bwana hayo maswali. Kwa hiyo naenda naandika. Sasa mimi napenda mtu anielewe kwanza ili asikilize. Kwa hiyo tukawa tunapeana zile skills. Ilikuwa rahisi kwa sababu muda wote tuko wote.
Kantini tuko wote, kwenye vikao tuko wote.
Okay.
Tukitoka wakati mwingine tuko wote.
Mm.
Wakati mwingine tunapenda kutembeleana majumbani, tunasema tukutane sehemu fulani, tunakaa wote, tunafurahi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninamkosa sana.
Mm.
Ninamkosa sana. Kwa sababu ni mtu ambaye kwanza anapenda ucheke muda wote, hapendi kukasirika babu, unajua?
Okay.
Hapendi kabisa, hapendi. Na akikuona huna raha, mbona leo huna raha? Anambia, hamna, mbona hamna leo huna raha.
Mm.
Hem, twende. Yaani atakupeleka sehemu mle, mcheke, mfurahi. Yaani akuone una furaha.
Mm.
Alafu leo tuna kigongo gani leo cha interview? Naambia leo tulia.
Mm.
Tuna hiki na hiki na basi utafanya mimi nitafanya hii.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye kwa kweli mtu mzuri sana, ni mentor mzuri kwenye tasnia yetu. Ukifanya naye kazi una enjoy na unajifunza mambo mengi sana.
Hakuwa ni mtu ambaye mara nyingi manguli hao ambao wamefanya kazi muda mrefu akaja kukutana na hii new generation kwamba nyinyi mnafanyaje sasa hivi hivi. Hakuwa ni mtu wa kukosoa sana.
Hapana, hapana. Tena wonders enough bana. Charles anaweza akakaa akamsikiliza very junior journalist. Tena kwa umakini. Ukashangaa. Unajua ukishakuwa senior unajikuta mbingu hii na wewe ni mlango wa chumbani na bafuni, eh?
Marafiki. Mm.
Lakini sio Charles. Hata Tido. Yaani nguli wengi ambao wamekaa kwenye hii tasnia wanaweza kuwasikiliza very junior senior, a very junior journalist. Ukajiuliza hivi mzee Tido pale anamsikiliza yule, anahisi ataondoka na nini kwa mfano? Yaani kwa umri wake. Lakini anampa heshima ya juu sana kwa sababu wanathamini wao wasingefika pale kama wasingepewa hizo nafasi.
Okay. Mm.
Kwa ni mtu ambaye anapenda pia watu waheshimiane.
Mm.
Kwa hiyo hawako hivyo kabisa. Wote wale. Wote, afu bahati nzuri mimi nimefanya nao kazi wengi. Tido, Charles, Barwani, Hassan Melela, Yahya Mohamed.
Mm. Mm.
Yaani wanakusikiliza kama vile wao ndo wanajifunza.
Mm. Kutoka kwako.
Kabisa.
Na unadhani kwamba hiyo ndio kitu ambayo mabosi wengi au wanaomiliki vituo wanakosa pengine?
Sasa siwezi kuongelea kwa sababu sijakutana nao.
Mm.
Labda nikikutana nao ndo naweza nikajua.
Utarudi kuelewa.
Lakini ni muhimu sana mwandishi wa habari mpya, mgeni kwenye tasnia, akaambiwa kwamba haya yote yanawezekana.
Mm.
Ili ndio inampa nguvu yeye kukua.
Okay.
Tukiwaacha hatutakii mema tasnia.
Mm. Muziki gani unapenda sana kusikiliza?
Gospel.
Okay.
Yeah.
Na msanii gani anakukosha sana?
Wengi wengi, kina Mbwene, kina Obi,
Mm.
kina Martha, kina Upendo, yani wengi se kina
Lakini kwenye hii Bongo Flava na entertainment?
nasikiliza.
Okay.
Napenda ala kuliko kurukaruka.
Ah.
Kwa hiyo nikipata mtu mwenye ala nikakaa nikamsikiliza nafurahi zaidi.
Mm.
Kwa hiyo nazisikiliza nyimbo, namsikiliza Ali Kiba, namsikiliza Diamond, namsikiliza Harmonize, nawasikiliza wadada wengi.
Mm.
Napenda mamlaka ya sauti walizonazo, Ruby,
Mm. Mm.
Fina, Nandy, napenda nawasikiliza.
Sawa sawa. Sasa bwana, imekuwa ni vyema sana leo kuzungumza na wewe. Naamini ni vitu vingi sana ambavyo mabinti wanaofanya uandishi wa habari na hata vijana wanaofanya uandishi wa habari wakisikiliza, kuna jambo kubwa sana ambalo umeliongea na litakuwa ni funzo kubwa sana kwao. La mwisho kabisa la kumalizia, wewe ni kitu gani ambacho hupendi kuulizwa? Yaani mtu akikuuliza hicho kwa kweli atakuwa amekukwaza sana.
Bana, wewe niulize tu.
Yaani ambacho mtu yote, sio tu mimi, mtu yote ambaye akikuuliza anakukwaza sana hilo kitu.
Kulikwaza mimi nataka tabu, inataka muda kiukweli, kwa sababu nimeshazoea. Unajua kila mtu ana namna ambavyo anapokea mambo na anavyoyatoa.
Mm.
Kwa hiyo huwa natoaga tu uhuru watu waulize wanavyotaka na nini, lakini nadhani si kwa ziki, lakini huwa nashangaa kwa nini yani.
Mm. Kaniuliza hivi. Mm.
Dada, kwani wewe kabila gani?
Mm.
Kwani wewe unahisi mimi kabila gani? Labda kwa mfano. Huwa nashangaa yani, kwa nini unataka kujua kabila yangu?
Mm.
Yani Itakusaidia nini kwenye wewe kuendelea?
Nyerere aliwahi kusema, Mwalimu hayati Nyerere aliwahi kusema kwamba tunaulizana makabila kwani tunataka kutambika.
Kwani yani kwa nini?
Sawa sawa.
Alafu ukimaliza hapo anasema mbona unaonekana kama Mtanzania? Sasa kumbe majibu unayo.
Tena na ni moja kati ya swali ambalo hata watu wengi wanajiuliza nature ya jina lako Ivona Kamuntu.
Jamani, Kamuntu si watu wa Kagera.
Okay.
Kamuntu ni watu wa Kagera wenye asili ya Uganda Uganda huko. Nasikia tu story. Lakini
Yeah.
ni Ivona Kamuntu.
Sawa.
Tanzania kabisa asilia.
Asante sana. La mwisho kuambia wadau wako, na una mashabiki wengi sana ambao wanakufuatilia kila siku kupitia Azam News pale. La mwisho la kuongea nao chochote ambacho uko tayari kuwaambia.
Kwanza waendelee kutuombea, kwa sababu unajua umaarufu unakuja na mambo mengi sana, na ni kwa bahati mbaya sana tulio wengi pengine hatupati neema ya kuona njia sahihi za kupita labda, au tunapitishwa hizo njia ambazo si sahihi ili tujifunze pengine. Kwa ni muhimu wakatuombea. Umaarufu unakuja na mambo mengi sana. Tuombeane. Wanaonifahamu sijawahi kubadilika, kwa hiyo natamani endelee kwa hivyo hivyo. Hivyo na ambaye naweza nikakaa kwenye kigenge kile cha watu wa kahawa, tukapiga story, tukaongea, nibaki hivyo hivyo. Mimi ndo navyopenda. Lakini wasiache kuangalia Azam News. Azam News Jumatatu mpaka Ijumaa, habari wikendi, kila wikendi Jumamosi na Jumapili saa 2. Lakini sasa hivi tuna kipindi cha jarida la wikendi, tunashirikiana na Marekani na Kenya kufanya hicho kipindi na kihost mwenyewe. Nikiwa sipo anakuwepo Good Luck. Ni kila Jumapili saa 2:30, msiache kuangalia. Ni kipindi ambacho kinajadili mada ambayo inakuwa imekuwa mada kubwa sana kwa juma katika ukanda wa Afrika Mashariki, na kwa namna ambavyo tunaathirika na mambo labda ya ughaibuni kwa namna moja ama nyingine, ama tunanufaika na hayo mambo. Kwa hiyo wasiache.
Okay. Bana, hili nisipouliza nitakuwa nimeidhulumu nafsi yangu na producer wangu pia James TZA hapa amenikumbusha. Umekuwa Azam kwa muda, lakini naamini kuna offer zile ambazo zinakuwa zinakuja bana Ivona, tuko inabidi tukutoe hapo, labda twende sehemu nyingine kufanya kazi. Kwa nini umedumu Azam siku zote na hizi offer zipo, na kama zipo unazikataaje au unapambana nazo vipi mpaka leo tunakuona still uko Azam TV?
Ofa ni nyingi tu, zinakuja nyingi kwa kweli. Tangu nimeingia Azam mpaka sasa ni nyingi. Kuna mmoja alitaka kunichukua chukua, lakini hatukufikia pazuri, labda kwa sababu green pasture ya Azam ni nzuri.
Kukuchukua.
Kwa hiyo ndo maana labda hawakufanikiwa. Lakini kuendelea kuwa Azam ni kwa sababu ya mazingira mazuri ya kazi walionitengenezea, comfortability yangu mimi kwenye kazi, fungu walilonitengea. Kwa ndio sababu bado nipo, lakini ofa zipo. Tatizo tu zinakuja hazifiki na kuzidi.
Pale ambapo upo. Kwa hiyo fungu ni namba 1. Mziki lazima.
Fungu ni namba moja. Cha pili ni ukubwa wa anayenitaka na maso zake kwenye kuaminika, kwa sababu inaweza ikawa media mpya inakuja kuanzishwa, lakini je, unayetaka kuanzisha hiyo media kwa kunichukua mimi unaniondosha huku nikakutengenezee audience, una maso la kupambana na hawa?
Taasisi. Okay. Oh, majanti.
Kwa sababu isije ikawa tu ni umeanzisha kumbe unaishia tu kwenye kasehemu kadogo kwenye ile ramani ya Afrika, inakuwa haina.
Kwa hao majanti wote washakuja mezani.
Sasa wakina nani?
Hao majanti wote ambao tuko nao kwenye industry ya hizi media houses kubwa kubwa zote zishakuja.
Sasa bahati nzuri unajua nyingi nimepita.
Okay.
Unajua mimi niliwahi kufanya kazi ya IPP.
Ndio.
Yeah. Ndio kama hivyo Sahara.
Lakini si wanataka kukurudisha labda wameshakujaribu.
Hapana. Siwezi sema.
Na nje ya nchi. Okay.
Lakini
Bado mzigo ni mdogo.
Yani angalau
Hivi kwa mfano angalau labda tucheze cheze kwenye ngapi hivi? Naweza.
Siwezi sema. Siwezi sema. Lakini zile incentives zile, sijui bima ya sijui kitu cha hivyo.
Sawa sawa.
Yaani niongezee ambacho sikipati. Sababu kusema nakuchukua nitakupa bima afya ninayo.
Okay.
Azam wananipa bima afya nzuri tu.
Gari tayari ninao.
Yani niambie vitu ambavyo vitanijenga na mimi.
Sawa.
Yeah, tupate wote.
Mimi naamini kwa ukubwa huu ambao umeuzungumza inaonekana ofa ikija basi unaweza ukainua.
Tuombe Mungu inshallah.
Asante sana, tumefurahi sana leo kuzungumza na wewe na imekuwa poa sana. Naamini hata vijana ambao wanakutazama sasa hivi wako kwenye industry nikiwepo mimi, tumepata mengi ya kujifunza. Karibu sana studio za Ayo TV.
Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana. Nashukuru.